Kwa majina naitwa Violet Julius Mwegele, ni muhanga wa kutoka Kipawa. Tumetoka Kipawa, tumeletwa hapa kwa ajili ya kupisha mradi wa uwanja wa ndege. Ila kwa masikitiko, toka tumefika mji huu sisi hatuna amani. Muda wote ni mapanga, fujo, matishio, ndio kitu kikubwa ambacho kiko hapa. Miili, nakumbuka wakati huo niliwahi kusimamia zoezi la miili iliyotoka Kigilagila, miili 360. Tulikuwa tunafikia pale msikitini. Tumechimba eneo hilo linalomzunguka Mama Isaya lote. Kwa bahati mbaya Mama Isaya amefukua miili yote, ameitupa dampo. Juu ya miili au chini ya hayo makaburi juu kuna nyumba watu wanaishi. Yeye anasema hili eneo ni lake, na sio hili tu. Kwa hapo mbele kuna eneo la kanisa nalo limeuzwa lote, limejengwa makazi ya watu. Na bado amechukua viwanja vya watu navyo anakata, anasema nao ni eneo lake. Kwa hiyo yeye katika eneo hili ana zaidi hata eka 20. Anasema zote ni za kwake yeye. Sasa hatuelewi TAA walituleta hapa kwa maslahi yapi? Tuje tunyanyasike au tupishe ule mradi? Tunaomba serikali itusaidie. Kama tulikuja kimakosa hapa tulipo, basi tunaomba mturudishe kule tulikokuwa. Kama haiwezekani, basi tengenezeni amani eneo hili. Tumekuja hapa toka 2010, hesabu 2010 mpaka leo tunalalamikia neno moja hili hili, hatuna amani. Mwisho wake ni nini? Serikali mnataka tuuane? Sisi hatutaki hayo. Sisi tunachotaka ni amani eneo hili. Kama tumekuja kimakosa, mtuondoe. Kama tuko kihalali, basi mtuthibitishie tuko kihalali, watu wa Kipawa eneo hili.
Kwa majina naitwa Maneno Gidai Monzo, ni mkazi wa eneo hili. Changamoto yetu sisi ni moja. Tumezuiwa kuzika hapa na huyu Mama Isaya akisema hili eneo ni mali yake. Na changamoto ya pili ni kufufua mifupa ya makaburi kule tulikozika. Kule kote mlikoona kuliko na nyumba, zile nyumba ziko ndani ya mili waliohamisha kutoka Kipawa na Kigilagila. Kwa hiyo alifukua ile mili, anatoa mashahidi, anafukua mifupa, wanaenda kutupa dampo. Na hatima yake anarudi kututishia kuwa sisi viherehere atatuua. Mpaka hata juzi baada ya kufanya hii place hapa tumeletewa taarifa kuwa tutauliwa. Kabla hapajavunjwa hapa tunauliwa. Sasa kama mtu alikuwa anadai heka 6, mbona sasa anakaribia heka 15? Huko kote amevamia nyumba zote hizo, zozote ameuza.
Naitwa Elizabeth Simon Mwakapangara. Nilikuwa na kesi mahakamani, nilishtaki manispaa, TAA pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Nimesimama nao mahakamani, ilikuwa 2020, hatimaye hukumu yangu ilitoka tarehe 20 mwezi wa 10 2022. Kwa kweli nilivyokuja hapa nikaanza kuendeleza maeneo yangu kwa sababu mahakama ilikuwa imenikabidhi. Sasa ninashangaa sana kwamba imetokea tena mwenyekiti aliyopita anaitwa Mfinanga, Kasimu Mfinanga. Alikuwepo kwenye ushahidi upande wa serikali, lakini upande wa serikali wakashindwa, wakanipa ushindi mimi. Sasa ninashangaa watu wengine wanakuja wanasema kwamba ni eneo lao la makaburi la kuzika. Kwa kweli hiki kitu nashindwa kuelewa. Kuna mtu mmoja, ili eneo tuinua kwa mzee mmoja anaitwa Salumu, ni muda mrefu alinunua mme wangu. Mimi ni kama msimamizi wa mirathi. Na ukubwa wake lina eka 6, ambao kule juu, kwa kule juu kuna eka 2.5, huku chini kuna eka 3.5. Kwa kweli mara ya kwanza babangu mimi ni binadamu. Nilienda kwa mkurugenzi kabla sijafungua kesi. Nilienda kumuomba mkurugenzi kwamba mkurugenzi, nakuomba niache eka 2 kwa ajili ya mazishi, huku chini huku bondeni huku mimi ndo niishi huku. Mkurugenzi aliniambia huhitajiki kuchukua hata nyasi, uondoke haraka sana hapa, utakiwi. Sasa nikasema basi utu wangu umeishia hapo, na ndio nikaenda mahakamani. Niliona kwamba labda mkurugenzi atakuwa labda na utu, lakini yule mkurugenzi hakuwa na utu.
Ndugu wananchi, moja ya majukumu ya halmashauri ni kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha haki zetu za kuishi, lakini haki za binadamu. Lakini la tatu, ndugu wananchi, ambalo ningependa mfahamu, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndiyo mwenye mamlaka ya kupanga mji.
Ndio mwenye mamlaka ya kuelekeza kwamba hiki kikae wapi, saa ngapi, lini na kwa muda gani. Sasa tunafahamu na mimi ninafahamu kwamba kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kwenye eneo hili la makaburi. Wananchi wenzetu mnazuiwa kuzika, wananchi wenzetu mmekuwa mkipata usumbufu. Mimi niseme sheria za mipango miji ziko wazi. Eneo la makaburi linabaki kuwa la makaburi, eneo la kuzika linabaki kuwa la kuzika. Hizi ni sheria za mipango miji. Lakini katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya halmashauri, uondoshaji, kuzika, upo mwongozo. Ukitaka kuhamisha makaburi, zipo taratibu za kuomba kibali, unahamisha. Ukitaka kuzika pia unaomba kibali, unazika. Tafsiri yake ni kwamba hatuwezi tukafanya mambo kiholela kwa sheria zetu za halmashauri. Huwezi ukaondoa marehemu ambao wamezikwa na kwenda kutupa bila kufata utaratibu. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi commitment yangu kwako, wajumbe wa kamati ya usalama na wananchi hawa ni kwamba tutakwenda kusimamia sheria na taratibu. Na jambo hili tutakwenda kulishughulikia kwa karibu.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwapeni pole. Poleni sana. Ndugu zangu wana Kinyamwezi, eneo hili tulilokuwepo ni eneo la kiwanja namba 443 Kitalu N Pugu Kinyamwezi. Eneo hili kwa mujibu wa vitabu ilifanyiwa uthamini kuanzia miaka 2000 mpaka 2000 na ngapi? Na 4. Lakini pia michoro hiyo ilipitishwa kipindi cha miaka 2000. Hiyo michoro ambayo hiyo michoro ndio inaonyesha hapa kutakuwa kuna makaburi, hapa pana viwanja, hapa pana nini. Lakini na upimaji wake ulipitishwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2004. Na sababu ya hii michoro yote huku ya Pugu Kinyamwezi ulikuwa ni mpango wa serikali wa kupanua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo katika mpango huo sheria ilikuwa inamtaka anayelipa fidia ahakikishe anamlipa fidia, maana yake maendelezo yoyote juu ya ardhi pamoja na kiwanja. Wale ndugu zetu wa Kipawa ambao walikuwa wanaondoshwa kule kupisha uwanja wa ndege walikuwa wanalipwa fidia vitu vilivyo juu ya nini? Juu ya ardhi, alafu viwanja vyao vilikuwa huku. Kwa usikivu wa serikali hiyo hiyo, unapohamisha watu, watu wale wana makaburi. Uongo kweli? Unapowahamisha watu unahamisha na nini? Na makaburi. Hivyo serikali iliweka mpango wa maeneo ambayo yangetumika kama makaburi. Hivyo eneo lililopangwa kwa ajili ya makaburi au ya kuhamishia makaburi ilikuwa ni hili hapa. Na unapochukua maeneo haya yalitwaliwa kwa mamlaka aliyokuwa nayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutoa maeneo kwa manufaa ya umma. Na ndio maana wengine wakapangwa maeneo ya kukaa na maeneo mengine yakapangwa kwa ajili ya nini? Ya makaburi. Na wale waliokuwa na mashamba hapa maeneo haya yote wakalipwa fidia, wakahamishwa kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini baada ya muda walijitokeza wenzetu wakasema ili eneo la kwao, wakaenda wakafungua kesi mahakamani. Ni kesi ya ardhi namba 202 ya mwaka 2020 kati ya Elizabeth Mwakapangala ambaye alikuwa ni msimamizi wa mirathi wa Saidi Shomari Loko, akiipeleka halmashauri ya jiji, mamlaka ya viwanja vya ndege na mwanasheria mkuu wa serikali. Ukiisoma kesi hii ilipomalizwa, ilimalizwa alipwe fidia, haikumalizwa akauze maeneo la makaburi.
Haikumalizwa akagawe makaburi ya watu. Na kwenye hukumu hii jaji pia anamuongoza namna ya kupata haki yake na kuonyesha kwamba wao hawana mamlaka pia ya kufuta matumizi ya mipango miji. Hivyo hakuwa na hiyo haki ya kuuza haya maeneo, hakuwa na hiyo haki ya kutoa makaburi. Na kwanza niwaambieni, uhamishaji wa makaburi uko kwa mujibu wa sheria. Hata wewe ukitaka kumhamisha baba yako au mama yako au mjomba wako, huwezi ukatoka na kikao cha familia ukaenda ukamhamisha babu. Ni lazima ufuate utaratibu wa kuhamisha makaburi. Tumepita hapo, tumeona kuna makaburi yamehamishwa, tumeona kuna majengo yamejengwa juu ya, ni kinyume na sheria. Hakuna sheria iliyompa mamlaka hayo. Ameambiwa watafute haki yake kwa njia nini? Ya fidia, sio kwenda kuuza nini au kuhamisha makaburi. Ndugu zangu, makaburi ni utu. Ya Wachina wanatoka China wanakuja kwa ndugu zao waliojenga treni ya Uhuru miaka ya 60, kwa sababu kuna nini? Kuna makaburi. Makaburi yanachungwa, yanatunzwa kwa mujibu wa sheria. Hata sisi halmashauri au serikali inapohamisha makaburi, kwanza inatoa usumbufu kwa ndugu, inatafuta eneo, inahamisha kwa utaratibu, na viongozi wote wa dini husika wanakuwepo. Hubebi, hakuna mtu anayefanya unachukua miili ya watu, mabaki ya miili ya watu unafanya kama ni mifugo. Hiyo sio sawa. Nikuombe kamanda OCD, oneni namna hii ni kosa la jinai. Hatuwezi kuruhusu mtu kufukua fukua hivyo anavyotaka yeye. Leo hii wenzetu ambao walikuwa Kigilagila, walikuwa Kipawa, waliokuwepo Kinondoni, wanaoamini ndugu zao wamezikwa wapi? Hapa. Unampeleka kwenye kaburi lipi kutoa heshima ya ndugu yake? Kamanda OCD, ni kuombe sheria ichukue mkondo wake. Hukumu ipo, hukumu haijampa mamlaka ya kuhamisha makaburi, hukumu haijampa mamlaka ya kuuza viwanja, hukumu haijampa mamlaka ya kugawa eneo. Hukumu imemwambia namna ya utaratibu wa kupata haki yake. Jambo la tatu, wako wenzangu ambao nimeona wamejenga humu. Kwanza niwape pole. Wakamshtaki aliyewauzia, awaonyeshe aliwauziaje eneo la makaburi. Maana yake nawataka muanze kuondoka, mtoe nyumba zenu wenyewe, lakini ni washauri wampeleke mahakamani aliyewauzia.